Ametujalia na kutuwezesha kuwepo kwenye msikiti huu wa Bwana Mdogo kwa ajili ya kuendeleza harakati zetu na juhudi za maendeleo ya misikiti na dini kwa ujumla. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila aliyesafiri kwa chombo cha usafiri au kwa miguu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amlipe kwa kila hatua, na iwe ni sababu ya kusamehewa makosa yetu sisi pamoja na wazazi wetu na Waislamu wote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tunaendelea kwenye upande wa tabia ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu mtume kwa sifa ya tabia njema, kwamba yeye yuko juu ya tabia njema. Na iko hadithi akasema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa kwa ajili ya kutimiza tabia njema. Kama mtu anayekuja kutimiza tabia njema, yeye manake ni mfano wa kuigwa kwa kila alichokifanya, ili kuwasaidia watu kuelewa tabia njema na kujifunza kwake kwa kauli na matendo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika bila shaka munacho kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiye mfano wa kuigwa, mfano wa kuigwa katika kila hatua, katika kila nyanja, katika kila eneo la maisha yenu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa baba bora. Kwenye kile kisa tulichozungumza cha Ummu Salama, Ummu Salama aliomba apate mwanaume bora. Abu Salama alimwombea mkewe apate mume bora kuliko yeye, akajitokeza Mtume sallallahu alaihi wasallama kama majibu ya dua aliyoomba Abu Salama. Mwenyezi Mungu amruzuku mkewe mume bora baada yake, na kweli akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kama mume bora. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa babu bora kwa sababu alizaa na baada ya kuzaa akapata wajukuu. Babu wa Hassan na Hussein, alikuwa ni babu bora. Ukisoma sira utajifunza, hatuna muda wa kumzungumza sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa ni mwanafunzi bora mbele ya Jibril, manake na yeye aliposhuka kwa mara ya kwanza alimwambia, ya Muhammad ikra, Muhammad soma. Qala wa ma ana biqari, akasema mi si msomaji. Jibril akamuadhibu, wanasema kwa kumminya mpaka mtume akakosa hewa, akikaribia kufa. Jibril anamwachia, anamwambia ikra, soma. Mpaka mara tatu anafanyiwa haya. Mtume hakukasirika, mtume hakuhisi kuonewa kwa kusema kweli, maanake alisema kweli, yeye si msomaji, hakusema sijui kusoma, hapana. Mimi nilivyoandaliwa si mwenye kujua kusoma na kuandika. Kwa hiyo kwa mwingine angehisi kuonewa kwa kusema kweli, unaniadhibu kwa mimi kusema kweli, nikudanganye? Kama kuna mtu mmoja alisema hivyo na akatumbuliwa, sio? Muhimu, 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 mtume alisema kweli, maana biqari, sawa bwana, mimi si msomaji, akasema kweli. Kwa nini unadhani aliadhibiwa kwa kusema kweli? Alionewa? Hapana, kuna mambo mawili. Kwanza, kwa akili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa wanadai aliweza kulinganishwa na akili za watu 1000 na akawashinda. Sio mwanafunzi ambaye utamfundisha alafu kesho umpe swali asipate jibu kwa akili yake. Sio mwanafunzi mzembe, sio mwanafunzi asiyejua umuhimu wa kusoma kiasi kwamba anahitaji msisitizo wa mwalimu. Kwa hiyo aliadhibiwa kama fundisho kwetu kuoneshwa umuhimu wa elimu. Elimu si lele mama, ndiyo maana yake, kama kiigizo chema kwamba kama Muhammad aliadhibiwa, wewe nani usiadhibiwe katika swala la elimu? Sijui tunakwenda sawa? Kwa hiyo alikuwa ni mwanafunzi bora mbele ya mwalimu wake Jibril, lakini pia alikuwa ni mwalimu bora Kwa wanafunzi wake maswahaba, akiwa mwalimu mwenye taaluma kubwa. Kwanza akiamini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika dhana nzuri ya ufundishaji. Kama mwalimu Nuru yuko hapa na huyu pia ni mwalimu na wengine nadhani mpo. Mwalimu anapoingia darasani kabla ya somo anaanza kuuliza maswali kuhusu somo analolifundisha, ni kutaka kupima uelewa wa wanafunzi juu ya kile anacho akiamini, si kwamba yale ni maboksi matupu au debe tupu lisilokuwa na kitu. Majibu ya maswali yanayowauliza wanafunzi wake yanamsaidia kujua aanzie wapi kusomesha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati anawauliza masahaba akiamini, si kwamba kwa sababu yeye ni mtume basi na haya ndo hayajui chochote. Hapana, hapana. Kuwa mtume hakukufanyi wewe ndo ujue kila kitu na wale unaoongoza ndio debe tupu. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha hivyo. Mfano mzuri, anamwambia sahaba wake Abdullah ibn Mas'udi, iqra alayya alquran. Abdullah ibn Mas'udi, nisomee Qur'ani. Nisomee Qur'ani. Yule anashtuka. Aqra'u alayka wa alayka unzil. Vipi nikusomee na wewe ndio mwalimu wetu, unateremshiwa Qur'ani na unatufundisha, mimi nakusomeaje? Mtume katika kuweka utaratibu mzuri wa maelewano ya karibu kati ya mwalimu na mwanafunzi akamwambia, na mimi napenda, ana uhibbu an asma'ahu min ghairi. Pamoja na kwamba ni mtume, lakini napenda kusikia ikisomwa na mwingine. Mtume anawajengea confidence wanafunzi wake wajiamini kwa kile wanachokisoma, na anataka ajue wamefikia wapi. Hilo la kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nitaishia hapa, muda haututoshi sana. Hapa hapa tutaendelea kwenye ubora wa mtume kama kiigizo chema. Siku moja kaingia kafiri msikitini mbele ya masahaba zake, akaanza kukojoa. Masahaba wakahamaki kutaka kwenda kumshika, kwa sababu wanajua msikiti ni eneo tukufu. Achilia mbali wewe kutokuwa Muislamu kuingia msikitini, lakini kukojoa haivumiliki. Walivyotaka kuinuka, Mtume akamwambia mahlan mahlan mahlan, subirini subirini subirini, acheni acheni. Kuna mambo mawili hapa. Nakwambia Mtume ni mwalimu bora, alafu na sisi tumeambiwa yeye ndiye kigezo. Nitakuulizeni swali, tunajifunza kwa nani? La kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwazuia masahaba wasimshike anayekojoa ni kuwapunguzia kazi wenyewe, kwa sababu baada ya kuwa ameanza kukojoa alafu wainuke kwenda kumkamata huyu bwana, angekaa tu pale pale, maanake angekuwa anakimbizana nao na tayari mkojo unatoka. Kwa hiyo badala ya kusafisha msala hapa, wangesafisha msikiti mzima, wangetoa makapeti yote. Sawa sio sawa? Kwa hiyo anawapunguzia kazi wenyewe, acheni, si ndivyo bwana? Lakini la pili, Mtume anajali afya ya mkojoaji mwenyewe, pamoja na kwamba sio Muislamu. Baada ya kuruhusu mkojo kutoka, unapouzuia unasababisha kibofu cha mkojo kutanuka. Hii inaweza kuwa ni madhara kwake. Mtume akajali pia afya ya mkojoaji, pamoja na kwamba sio Muislamu. Swali, aingie sasa hivi kafiri humu msikitini akojoe, kitu gani tutakachokifanya sasa hivi? Sasa hivi hatotoka salama huyu, wakuua kabisa, ili iwe fundisho na kwa wengine wajue Waislamu hatuchezewi. Mnajifunza kwa nani? Mnajifunza kwa nani? Mnajifunza kwa nani? Manake yeye ndiye tumeambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kiigizo chema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukanwa, mwenda wazimu, majinuni. Lakini baada ya kupigwa anakuja Jibril alaihi salam, anamwambia mimi nimetumwa na Mola wako na nina msururu wa malaika kwa kazi maalum, huyu malaika wa upepo, huyu sijui malaika wa nini, wote wako tayari kupokea maagizo yako kutokana na kitendo ulichofanyiwa cha kupigwa. Maana yake ni kwamba kama viatu vya mtume vililoa damu, viatu baada ya kujeruhiwa, fikiria hali ya mwili wake ilikuwaje. Lakini mtume anasema hapana, nataraji hawa waliofanya kitendo hiki kwangu watazaa watoto watakaokuja kuunusuru Uislamu. Anapotukanwa leo mtume kuna alivunjwa meno ya mbele wakati wa Vita vya Uhud Mtume, lakini anasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu wasamehe hawa watu wangu kwa sababu hawajui. Anawapa udhuru. Kama wangekuwa wanajua mie ni mtume, haya wasingeyafanya. Anawapa udhuru wa kutokujua nafasi yake. Leo anapotukanwa mtume, mkaingia barabarani, mkafanya maandamano makubwa, mkachoma maduka ya watu, mkahakikisha na mnawaua wale waliofanya hivyo. Mmejifunza kwa nani? Mmejifunza kwa nani? Yes, ndio, laqad kana lakum fi rasulillah. Alitukanwa mbele yake, alijeruhiwa, alionewa. Yeye mwenyewe ambaye ndio tumeambiwa tujifunze kwake, alifanyaje? Wewe unajifunza kwa nani? Unajifunza kwa nani? Na hii ndio imeshajulikana kwamba Waislamu mnaongozwa na mihemko badala ya kumfata mtume. Sasa wanawachokonoeni kidogo ili mpate fursa, ili wapate fursa ya kukupigeni. Hamna uvu. Lakini siku wakifanya wanayoyafanya, Waislamu mkajifunza kwa mtume, watajiona wajinga, kwa sababu anayetupa jiwe kisimani tu huwa anasubiria kusikia. Asiposikia hata hiki kisima kirefu au hili jiwe halikufika, yeye ndo anakuwa na maswali. Wakimchokonoa mtume, halafu nyinyi mkatumia utaratibu wa mtume kwa kuwaambia sisi hatujawafahamisha, sisi hatujauelewesha ulimwengu mtume ni nani, watajiona wajinga. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.